Mambo vipi?
Poa.
Makaa mishi zinaenda.
Yeah. Zinaenda.
Leo unasukwa upya, project gani inafuata?
Nataka tu nibadilishe muonekano wangu.
Tupo kipindi cha shule lakini.
Yeah, najua.
Muonekano mpya au ndo shule tumeshaisusa?
Shule naenda.
Unaenda na nywele hizo.
Yeah. Yeah.
Hivi mara ya mwisho kupitia Snap ilikuwa lini?
Sijui lakini sikumbuki. Lakini sio muda mrefu.
TikTok unapitia mara ngapi kwa siku?
Muda wote.
Muda wote. Tuseme ndo mtandao wako, au sio?
Ndo mtandao wangu.
Za kuwindawinda zinasema sasa hivi Zuu amekuwa ni brand kubwa, au sio? Kumpata Zuu kupiga naye kazi sasa hivi inabidi mtu ajiandae na kibunda cha shilingi ngapi?
Kibunda cha kufanya mimi kazi kila mtu anakifahamu na so public.
Na sio public ndio, lakini mimi ni msanii mpya ambaye nataka kufanya kazi na Zuu kwa sababu Zuu ni brand.
Na kuhusu kufanya kazi na mimi, mimi huwaga siongee na mtu ambaye anataka kufanya kazi na mimi. Ila naongeaga na CEO.
Alright. Malipo na maokoto yamezingatiwa yamekuwa mengi sana kiasi kwamba Zuu ukipita mtaani kwao salamu kuipata ni shughuli.
Mimi nipo tu.
Ndio jamii inavyoniambia, maana kabla ya kufika kukupata jamii ilinifikishia malalamiko, au demu siku hizi brand kubwa wanangu.
Brandi kubwa lakini kuniona unaniona tu. Lakini shida ni utaniona ila utonishika.
Tunakuona lakini hatutokushika. That right. Ni sahihi sana. Lakini pia kuachana na kupata salamu sasa hivi ya Zuu, lakini sasa hivi Zuu pia amekuwa ni mtu ambaye hapatikani kiurahisi. Hii inatokana na nini?
Kupatikana vipi kimtandaoni au vipi?
Kuonekana tu mtaani nini?
Mtaani mbona naonekana sana tu.
Inaonekana sana.
Yeah.
Labda tarajia kumuona Zuu lini akiwa na kazi yake peke yake.
Siku hizi tu naachia kazi zangu. Sema tu mambo tunasubiri yakae fresh fresh na bado tuna promote kazi ya Isolele ko. Tukimaliza tu hiyo mambo yangu na mimi yanakuja. Kwa tunaenda hatua kwa hatua.
Hatua kwa hatua. Okay, kwanza nikupe hongera sana kwa kazi yako kubwa ambayo mliweza kwenda kuifanya ya pamoja ile. Inaitwaje ile?
Ya leo.
Ya leo. Umechana sana mle.
Asante.
Hivi yale uliyoyaimba yamezingatiwa kweli ndo uhalisia wa maisha au ndo uliamua tu tutunge tu kwa sababu ni kutunga?
Ule wimbo tumeimba yani ni halisia kabisa. Ni vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu. Yeah.
Ikiwemo ya kwako au sio?
Ya kwangu, ya wenzangu, kila mtu ameimba ile aliyomtokea.
Yale yaliyomtokea.
Yeah.
Lakini Zuu pia ni mtu ambaye kidogo haweki public sana mahusiano yake. Hii inatokana na yale aliyoyaimba ama vipi?
Mahusiano gani?
Mahusiano ya kimapenzi.
Naweka.
Unaweka nje na Nyago, tunamfahamu nani mwingine ambaye ana date na Zuu?
Yeah. Nje na Nyago. Kwa hiyo na maana Nyago na date naye.
Tunataka kujua, maana tunaelewa pale ukitaka kumsogelea Zuu lazima Nyago akuwekee jicho zito.
Jamani. Hivi kuna siku ishapenda kunisogelea afu Nyago akakuwekea jicho.
Inategemeana, mimi sijawahi, lakini mimi siruhusiki kufanya hivyo mami.
Ya, na mimi sina mahusiano.
Ana mahusiano.
Yeah.
Lakini yale uliyoyaimba kwenye yale leo vipi? Machozi mengi sana pale.
Si ndio maana nimesema kwamba sina mahusiano kwa sababu gani? Ameshanitema.
Ashakutema.
Yeah.
Lakini ukaribu mwingi sana.
Ukaribu umebaki ni wa kikazi.
Kikazi tu.
Yeah.
Kwa sasa hivi wake wawe na amani.
Awe na amani.
Hatunyakuliwi. Ila trip nyingi sana Makere, hii inatokana na nini pia?
Trip zipi?
Mnapiga sana mwingi sana, ni mnaenda sana Makere sana.
Makere tunachukua ni sehemu yetu ya kuenjoy. Tukitaka kula tunakula Makere, tukitaka sijui out kuenjoy nini tunaenda kuenjoy Makere. Kwa sababu hapa sijui kama kuna hoteli ambayo mimi naweza nikala. Hizi chapati zao na maharage no.
Kwa bora ukanywe supu, au sio?
Supu nini fresh, nyama ya kuku fresh, samaki fresh.
Na ndio maana tukasema Zuu ni brand kubwa sasa hivi kwa sababu imekuwa ni adimu sana kumuona hata restaurant.
Ni adimu cause mimi siwezi.
Kipato cha wiki cha Zuu ni shilingi ngapi?
Inategemeana. Kuna wiki nyingine naweza nikakaa tu sipate hata 100.
Pate tamia.
Yeah, na kuna wiki zingine naona kweli Mungu amenibariki. Yeah, inatokea na kwa hiyo mimi siwezi nikakariri.
Okay, umethibitisha kupitia mdomo wako kwamba za ndani kabisa utoki na Nyago bali ni kazi tu, lakini kapo kabisa ambayo Zuu anatamani kuwa nayo.
Ni mwanaume wa aina gani Zuu anamtamani kuwa naye?
Mimi sitamani kuwa na mwanaume.
Wewe ni wa kike, na wa kike siku zote ana matarajio siku moja naye pia ataolewa, si ndio?
Nitaolewa, ya, najua kwamba nitaolewa, lakini sio sasa hivi. Na sasa hivi sasa nikapenda nataka mwanaume wa aina fulani, sijui mwanaume mwenye ano. Yeah.
Anyway, kuna wambea wengi sana kitaani ambao wanavuka, wanafanya mambo mengi sana, wanafanya mambo kibao na nini na nini na nini na nini na nini. Kwenye moyo wa Zuu yupo nani?
Watu wengi wanajiuliza hivyo sana, lakini mimi sijui ambayo ipo kwenye moyo wangu. Ambayo ipo kwenye moyo wangu ni mama yangu tu.
Mama.
Yeah.
Hivi Zuu ashawahi kupiga wanaume wangapi pesa?
Kuwapiga pesa? Kupiga vipi? Kuwapa?
Zuu nakupenda, afu ano mimi naumwa, and then anakutumia 100,000, 200,000. Wanaume wangapi ashawahi kupigwa hela kabisa? Na ukasema huyu nimempiga. Simpendi lakini nampiga.
Hiyo ipo. Lakini sio kuwapiga, wananipa tu.
Okay.
Wakijisikia kunipa. Yeah.
Mabibi na mabwana, wacha mimi niendelee na mastori mengi sana na bibi mdogo, Bimdashi dogo Zuu, Zuhura kama Zuhura, ambaye anafahamika mtaani kama Zuchu, lakini hatujui kama ni Zuchu, kama ni Zuchu kweli. Haina noma, lakini tunamfananisha kwa namna moja ama nyingine. Kuna binti wa kike, sawa?
Yeah.
Ameniletea ripoti. Asitongopee huyo bwana. Feko anahusika sana kwenye mahusiano ya kimapenzi kati yenu wawili. Na nikiunganisha na madai ya mzee mzima Kizo Boy.
Feko gani wewe?
Feko Amadan.
Mimi simjui Feko.
Umjui Feko?
Yeah.
Feko afahamiki na Zuu. Hivi ile track yenu mlioifanya inaitwaje?
Track gani? Track ya kidege kile.
Sasa Feko mfahamu vipi wakati track unaifahamu?
Namfahamu kimziki lakini simfahamu kimahusiano.
Kimahusiano mfahamu.
Yeah.
Lakini asadikika mle ndani, mshikaji aliwahi kutema cheche pale. Studio session kule.
Wewe.
Wow, unamuelewa udemu.
Wewe. Kama ananielewa ananielewa kivyake, mimi sijui.
Aha.
Yeah. Unajua kuna wale watu ambao wanapendaga akiwa na wenzake anataka ajioneshe, sijui mimi yule demu nini, date naye tu. Anataka tu ajitambishe mbele ya wenzake. Mimi sijui hivyo, kama ndo anavyoongeaga huko kwa wenzake mimi sijui. Ndio maana nimekwambia kama mimi simfahamu Feko. Namfahamu, alinishirikisha kwenye ngoma yake, tukafanya naye, tukamalizana. Kwa hiyo habari zake sijui. Kwanza ile account kama washaifuta sijui.
Lakini umekuwa una repost sana ule wimbo.
Ule wimbo. Ule wimbo ni mzuri, niliutendea haki.
Unatendeaje?
Yeah.
Katika tano zako bora ule umo.
Ule wimbo umo.
Umo kabisa.
Yeah.
Unaukubali.
Na ukubali.
Kidege kile. Alafu Feko hatumfahamu.
Mimi simfahamu kimahusiano ndo nimesema. Kimahusiano kwanza umesema kwamba yeye sijui Feko na yeye sijui no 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 no. Hivi bro unanichukuliaje?
Okay. Nakuona mrembo, sema ndo hivyo tu, umeshajipata brand kubwa sasa hivi, salamu watu kupata shughuli, kesi nyingi sana mtaani. Anyway, mi nataka kujua Zuhura tunakupata lini kwa kazi zako binafsi?
Kazi zangu binafsi nimesema kwamba haijawa, mimi sijapanga siku maalum kwamba, lakini siku ambayo ngoma yangu itatoka lazima mtajua, maana promotion itakuwa kubwa, challenge pia zitakuwepo, pia mtapewa hadi taarifa.
Alright. Okay.
Yeah.
Sijakuona ukiwania kipengele cha msanii bora wa kike kwenye upande wa Record Award kule. Kitambo sana.
Hujaniona?
Seasons 2 sasa hivi sijakuona pia.
Mimi season 2 mwenyewe hata sijaiona. Mimi tu ile season 1.
Bado ya pili bado. Lakini imetangazwa kwamba msubmit kazi.
Mimi kwanza siyafuatilii sana.
Kwa nini Zuu hapendi kujihusisha sana na tuzo?
Kwanza nitajihusisha vipi?
Au unamwogopa Tina?
Tina? Kuogopa kivipi?
Kikazi?
Kwani Tina wewe ulimuona pale?
Sijamuona na yeye.
Sasa. Lakini season 1 mimi uliniona.
Real?
Sasa ulimuona Tina?
Sijamuona pia.
Sasa unamuogopa vipi?
Kikazi?
Kazi gani?
Sasa hivi Tina amekuwa na wakimbiza mpaka wanaume kwa kazi, kwa kuachia kazi kubwa. Lakini but wewe hatujakuona ukiachia kwako binafsi Zuu kama Zuu, lakini asilimia kubwa Zuhura anashirikishwa kwenye kazi nyingi na nyingi amepiga za kundi.
Hiyo ni kweli, mimi sijafanya kazi yangu binafsi. Tofauti na kazi yangu moja tu ambayo inaitwa Mama, ile ilikuwa tu tuseme kama ilikuwa tu kionjo fulani tu.
Lakini hata ile pia bado tena nyago yumo.
Nilimshirikisha mimi sasa ile. Lakini binafsi sasa mimi peke yangu ndo bado.
Okay.
Lakini zipo zinakuja.
Vibe gani labda unaweza ukapita nazo kwa sasa hivi kuelekea kufunga mwaka?
Oh, mimi popote napita.
Pote napita.
Yeah, napita.
Alright, tunaingia kwenye zile funny question na tujue nini ambacho Zuu huwa anapendelea zaidi sana ukifanya akiwa yuko nyumbani. Hivi nyumbani ukiwa upo peke yako unafanya nini zaidi sana?
Napenda sana kusikiliza muziki na kuimba.
Na kuimba.
Yeah.
Kiasi gani cha bando kinakatika kwa wiki?
Siwezi nikajua.
Huwezi ukajua. Simu gani unatumia?
Anatumia tu simu ya kawaida.
Ya kawaida.
Yeah.
Lini tumuone Zuu na macho matatu?
Hayo ni majaliwa.
Haya ni majaliwa.
Yeah.
Lakini Zuu afahamu bando analotumia kwa wiki.
Mi zikiisha najiunga, lala mi sihesabu kwamba leo nimetumia shilingi ngapi, lakini zikiisha tu najiunga, zikatika najiunga.
Ni mtu ambaye asiyepotea online, au sio?
Sipotei kwa kukosa MB wala ninapotea kwa kujisikia. Yeah.
Application gani kwenye simu yako huwa unaichukia sana na inakupa matumizi makubwa sana ya bando?
Amna ambayo naichukia, maana mimi ni mtu wa mtandao. Kwa hiyo TikTok naona kama inatumia bando sana, lakini mimi TikTok tena ndo mtandao wangu mpendwa.
Okay.
Yeah.
Alright. Mimi sina la ziada zaidi ya kusema asante kwa wewe ambao ulikuwa pamoja nasi mwanzo mwenga mwanzo mwisho. Lakini kabla sijaondoka, neno la mwisho la Zuu ni lipi kwa mashabiki zake na mashabiki wa Alobo Vibes TV?
Neno la kuambia mashabiki zangu, mimi nawapenda sana. Na wakae tayari kwa kusubiri ngoma zangu binafsi zinakuja hivi soon tu. Kuna mambo tunamalizia malizia. Na mimi najipanga kuja kivyangu.
Kivyako.
Yeah.
Anyway, wacha mimi niseme kila laheri kwenye hili bato la ukubwa. Vipi, nani yetu jambo?
Nani?
Dada yetu Feti.
Asijui kama jambo.
Au ndo urafiki umekatika kabisa?
Umekatika.
Kwa nini?
Sijui.
Nyuma ya kamera hashtag nene sana, subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zote zinazoendelea mahali hapa. Nilikuwa na session fupi sana na bimdada Zuu na tumejua yale ambayo alikuwa nyuma ya pazia, ambayo hivi soon tutajua mengine zaidi. Soon anadondoka na track zake nyingi nyingi mpya, so stay tuned kwa sababu ya kumpata dada yetu aka Bimama, Bimdada, Bimdashi Zuhura. Ila hii Zuhura kweli napatia kweli au inabidi nikuite tu Zuu?
Utakavyojisikia wewe.
Nitakavyojisikia mimi.
Yeah.
Anyway, mimi nataka uanze na biti la mapiano.
Nianze na nini?
Uanze na mapiano.
Nimekwambia popote napita. Yaani nimekwambia popote napita, mapiano fresh. Na sasa hivi naandaa ngoma mapiano kali.
Tuachie kionjo basi.
Itakuwa surprise. Mimi siji
Zuu atupigie freestyle kidogo and then tufunge kipindi.
freestyle again.
Yoyote tu.
Sitaki.
Zuu sauti imeondoka sasa hivi.
Asa kwamba imeondoka wapi sasa?
Tuonyeshe basi hata ile verse basi.
Verse gani?
Ile verse ya kwenye ule wimbo. Tuonyeshe.
Mimi nimekwambia hivi, nyinyi mkae tu mkae wa kula msubiri ngoma yangu. So mimi nianza hapa kuwaonjesha. Lakini kizee nisha kuwaonjesha.
Niite Mr. 911, nyuma ya kamera cha Upole 121. Bye bye.